Kwa siku ya jana, mashabiki wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi ya Dar es Salaam ilikuwa ni zamu yao kutaniwa na kunyimwa raha hivi, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hiyo ni mara baada ya utani kuingia bungeni, na hasa pale ambapo waziri wa masuala ya uchumi katika taifa la Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba akiwasilisha bajeti ya mwaka 2022 2023 kwa mwaka wa fedha katika taifa la Tanzania, akawa ametupa jiwe gizani kwa kuwatania klabu ya Simba pamoja na mashabiki wake, na hiyo ni mara baada ya kumuomba radhi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisa na mkasa eti hakukusudia kumpeleka Fei Toto katika klabu ya Yanga kwa lengo la kuwafunga klabu ya Simba katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mwaka huu, mchezo wa kuwania kuingia fainali katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Inafahamika wazi kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shabiki wa klabu ya Simba, wakati Mwigulu Nchemba yeye akiwa ni shabiki wa klabu ya Yanga. Nchemba alinukuliwa akisema kuwa nitumie fursa hii kuipongeza sana timu ya Yanga kwa mwenendo wao mzuri sana mwaka huu, na nitumie fursa hii kumwomba radhi bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kitendo alichowafanyia mwanangu Fei Toto kule Mwanza. Mniwie radhi, nilipompeleka Fei Toto Yanga sikujua atakuja kuwafanyia kitu mbaya hivi, mpaka nasikia anatafutwa na maliasili eti kaua mnyama bila kibali. Asa hiyo ni nukuu ya Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba wakati akiwasilisha hotuba ya wizara hiyo, mapendekezo na matumizi kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 2023. Sasa kwa siku ya jana ni kama vile upande wa Dar es Salaam Young Africa waliwin zaidi, ama walikuwa katika upande wa furaha, na hiyo ni mara baada ya utani kuingizwa bungeni na mwisho wa siku kuwafanya mashabiki wa Simba kushika tama, wao pia wakibaki na mshangao wakijiuliza hasa ilikuwa kwa vipi tukafungwa siku hiyo, na pengine labda inaweza kutia hasira sasa na kuwafanya Simba na wao mwaka huu katika msimu ambao utaanza hivi karibuni basi wafanye vizuri zaidi. Lakini si mara ya kwanza kwa utani kuingia bungeni, pia itakumbukwa hata waziri mkuu mwenyewe Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewahi kuitania klabu ya Yanga mara kadhaa, lakini pia aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, yeye pia amewahi kuwatania klabu ya Yanga, lakini pia bila kusahau makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Mpango, yeye pia akiwasilisha bajeti katika mwaka uliopita huko nyuma kidogo hapo, yeye pia alitupa dongo gizani kwa klabu ya Simba, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya mchezo wa ligi kuu ambao uliokutanisha Yanga pamoja na Simba, na Morrison akiichezea Yanga wakati huo akawa ametupia goli, na kauli ambayo alitoa akasema Simba walipigwa mkuki mmoja. Sasa ni masuala ya utani tu ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wewe shabiki, uko upande gani? Uko upande kwa wale ambao walifurahi ama uko upande kwa wale ambao kidogo walishikwa na tama hivyo wakasema la, haya bwana, safari hii na nyie mtatukoma.